Uchumi kuna roho.
Yes. Ipo. Yes.
Kuna roho.
Amen.
Ndio maana lazima uchunguze kila fedha inayoingia kwenye maisha yako, huwa inakuja na ujumbe.
Yes. Chunguza. Yes. Yes.
Usipokuwa makini, misukumo unayoipata ndio angalau inaweza ikakupoteza au ikakusaidia kuboresha uchumi wako.
Kabisa kabisa kabisa. Amina.
Kama unapata misukumo ya anasa, pesa zikiingia, haupati akili ya namna ya kuitengeneza, kuizalisha fedha ile ili izae mara mbili au mara tatu ya ile iliyopo.
Ndio. Hey. Yes. Ndio. Ehe.
Unawaza kwenda Dubai, unawaza kwenda Zanzibar, hoteli za kitalii, unawaza kununua magari za kifahari, unawaza tu kununua vitu vya anasa ambavyo fedha ikishafika hapo inakufa, haiwezi kuzaa tena.
Eh. Hapo. Eh. Hapo. Anasa. Haiwezi.
Ujue umelogwa.
Kabisa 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 kabisa. Yes.
Ujue umelogwa.
Tayari.
Mungu akupe neema kuanzia sasa.
Amen.
Yoyote anayetumia vibaya utosi wako alipuke leo kwa radi katika jina la Yesu.
Yoyote. Amen.
Sema amina, Yesu akusikie.
Amina.
Yeremia ile sura ya 2 na mstari wa 16.
Kitabu cha Yeremia sura ya 2 mstari wa 16, ninasoma kwa jina la Yesu. Tena wana wa Nofu na Taipanesi wamevunja utosi wa kichwa chako.
Ndio. Wamefanyaje?
Wamevunja utosi wa kichwa chako.
Israeli anaambiwa kuna
Wapo.
watu ambao ni familia fulani na fulani wamevunja utosi wa kichwa chako.
Ndio. Hey. Wamevunja Yes.
Hauwazi vizuri tena, hauendi mbele tena, umekwama, umestaki.
Hauwazi. Yes. Hauendi. Tayari tayari tayari. Kabisa kabisa.
Leo utaenda, utakwenda, utake usitake,
Amen. Tangazo. Yes.
Mungu akupe neema juu ya utosi wako leo.
Amina.
Efeso sura ile ya kwanza na mstari wa 3.
Kitabu cha Efeso sura ya kwanza na mstari wa 3, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Soma.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni,
Hey! Mwenye kutubariki baraka zote za rohoni
katika ulimwengu wa roho, ndani yake Kristo.
katika ulimwengu wa roho, Ndani yake nani?
Kristo.
Ndani yake Kristo. Mawe ya Daudi yalikuwa matano.
Amen.
Aliyookota katika kijito cha maji.
Yes.
Akalitumia moja tu kumpiga kiongozi wa Wafilisti aliyekuwa anaitwa Goliath.
Hey. Yes. Amen.
Na alilielekeza kwenye kipaji chake cha uso.
Uso.
Na huyu Goliath alikuwa amevaa element.
Ndio.
Alikuwa amevaa ngao ile, kofia ile ambayo jiwe au silaha yoyote haiwezi kuingia.
Amen. Haiwezi.
Ndio maana walimshindwa maisha yao yote.
Ndio.
Lakini jiwe aliloliokota Daudi halikushindwa.
Jiwe Oh.
Lilitafuta mahali pa kumalizana na huyo adui.
Yes.
Na huyu ndiye alikuwa mtu shujaa.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Na yeye alipompiga jiwe likatafuta utosi, likaenda kupasua utosi.
Ndio. Oh.
Biblia inasema akachukua panga yake mwenyewe ya Goliath akakata na kichwa.
Hey. Ndio.
Nataka nikwambie, ukipata nafasi ya kumalizana na adui yako, malizana naye moja kwa moja.
Ndio. Hey.
Usiache kitu.
Usiache.
Mungu amekupa nafasi ya kuja hapa ngomeni ili umalizane na maadui zako.
Ngomeni wote.
Nataka nikwambie, malizana nao, kwa sababu ukiwaacha watakusumbua na watoto wako.
Chinja chinja. Ndio. Ni kweli kabisa.
Hautaki kuitika. Jiwe hili ni la moto, linapiga na kuunguza, linapiga na kuteketeza.
Kabisa kabisa. Yes.
Na ni ya mawe ya moto yanatoka wapi?
Amen.
Yanatoka mbinguni. Ezekieli 28:14.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 28 na mstari wa 14.
Soma.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye.
Bwana anasema, anamwambia Lucifer, ulikuwa Kerubi uliyetiwa mafuta ufunikaye.
Yes. Yes.
Ehe.
Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Na mimi nilikuweka ukawa mlima mtakatifu wa Mungu.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Na kazi yako ulikuwa unatembea huku na kule kati ya mawe ya nini?
Ya moto.
Ya moto. Manake tafsiri yake mbinguni kuna mawe ya moto.
ya Yes. Yes.
Rudia hilo andiko Bwana, kuna watu wanasema hizo ni ibada za kishirikina. Ibada gani ya mawe?
Wewe. Yes.
Esa, ninyi mbona mna ibada za sanamu?
Hapo. Yes.
Mbona mna ibada za wafu?
Ni kweli.
Si mfu amegeuka kuwa udongo?
Hapo.
Si bora hata sisi tuna mawe?
Kabisa kabisa kabisa.
Unajua kama kitu haujafunuliwa kaa kimya.
Amina.
Fanya tu ulichokisomea.
Ndio.
Mungu ni ufunuo.
Yes.
Hawezi kutupa sisi tukafanana.
Haiwezekani.
Tukifanana hatutakuwa na kazi ya kufanya.
Ni kweli.
Tofauti yetu iko kwenye utofauti wenyewe wa ufunuo tuliopewa.
Uo uo
Mimi Yesu nikikwambia alivyonitokea ni tofauti na wengine wanavyoelezea alivyowatokea.
Tofauti.
Kama angekuwa anatokea kwa njia moja wote tungetokea, angetutokea kwa njia hiyo.
Ni kweli.
Sasa watu wanapinga, ukisema Yesu amenitokea hivi, wapi, hamna kitu. Sasa soma maandiko.
Amen.
Mungu aliwatokea watu kwenye ndoto.
Amina.
Mungu aliwatokea watu kwenye maono.
Amen.
Kwa mifano mbalimbali.
Amina. Yes.
Na ye mwenyewe anaitwa jiwe kuu la pembeni.
Oh!
Walilolikataa waashi.
Ndio.
Mafundi.
Yes.
Leo limegeuka kuwa jiwe kuu la pembeni.
Amen.
Likimwangukia yoyote, linamsaga vipande vipande.
yoyote, Ayayayaya.
Na yoyote atakayejikwaa juu yake, anavunjika vipande vipande.
yoyote,
Ni jiwe kuu la nini? La pembeni.
Yes.
Msingi wa imani yetu.
Amina.
Jiwe lililo hai.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Amina.
Aliye hai.
Amen.
Alipokuwa anamkaimu madaraka Petro, alimbadilisha jina.
ndio, Yes.
Akamwita Kefa.
Hey.
Jiwe dogo.
Yes.
Lililomwegwa kutoka kwenye jiwe kubwa.
ndio Yes.
Ambalo ndio Yesu mwenyewe.
Amen.
Sema amina nzuri, Yesu akusikie.
Amina.
Jiwe dogo.
Yes.
Yesu ni mwamba.
Yes.
Unaitika kidogo, lazima utakuwa umekamatwa mahali.
Amen.
Hebu mwangalie jirani, mwambie Yesu ni mwamba.
Yesu ni mwamba.
Unaweza kuona mawe ya moto yako wapi? Mbinguni.
Mbinguni. Yes.
Na Lusifa kabla hajaasi, alikuwa anatumwa kwenda kutembea huku na huku juu ya makaa ya nini?
Amen, Ya moto.
Ya mawe ya moto.
Yes.
Rudia lile andiko.
Kitabu cha Ezekieli sura 28 na mstari wake wa 14, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo. Ehe.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae,
Ni kerubi uliyepakwa mafuta unayefunika.
nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Nami nilikuweka ukawa juu ya milima mitakatifu wa Mungu.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Ulitembea huko na huko kati ya mawe ya nini?
Ya moto.
Kati ya mawe ya moto. Hebu sema mawe ya moto.
Mawe ya moto.
Mawe ya moto.
Mawe ya moto.
Rudi tena, sema mawe ya moto.
Mawe ya moto. Yes.
Sasa jamani, mawe ya moto yalitumika kwa pigo kwa maadui.
Amen. Hapo
Kutoka sura ya 9 na mstari wa 17 na wa 18.
Kitabu cha Kutoka sura ya 9 na mstari wa 17 mpaka 18, ninasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti.
Ehe.
Nawe je, hata sasa wajitukuza juu ya watu wangu, usiwape ruhusa waende zao?
Ehe. Ndio. Ehe.
Tazama kesho wakati kama huu,
Kesho wakati kama huu,
nitanyesha mvua ya mawe mazito sana,
nitanyesha mvua Ya mawe mazito sana ambayo
ambayo mfano wake haujakuwako huko Misri
haikuwahi kutokea toka Misri ilipoumbwa,
tangu siku ile ulipoanza kuwa hata saa hivi.
Ndiyo.
Mstari wa 18. Tazama, kesho wakati kama huu nitanyesha mvua ya mawe nzito sana ambayo mfano wake hujakuwako kutokea Misri tangu siku ile ulipoanza kuwa hata sasa hivi.
Tazama, Ndiyo. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina sana.
Jiwe Goliati alilopigwa nalo na Daudi, Zaburi 18, 12, 13.
Kitabu cha Zaburi sura ya 18 mstari wa 12 ninasoma kwa jina la Yesu.
Hey!
Toka mwangaza uliokuwa mbele yako.
Rudi tena.
Kitabu cha Zaburi sura ya 18 mstari wa 12 ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Toka mwangaza uliokuwa mbele zake.
Ndiyo.
Kukapita mawingu yake makuu.
Ndiyo.
Mvua ya mawe na makaa ya moto.
Mvua ya mawe na makaa ya nini?
Ya moto.
Ya moto.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Sasa makaa ya moto ni mawe. Kuna watu wanafahamu mbinguni kuna mawe ya moto na duniani kuna mawe ya moto.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Makaa ya moto. Nani aliwahi kusikia makaa ya mawe?
Tayari, tayari.
Uliwahi kusikia?
Yes.
Ni makaa ya mawe ambayo ni moto, yanawasha moto.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo mbinguni yapo na duniani yapo.
Yes.
Yapo.
Amen.
Yapo.
Yes.
Sasa adui yako ili utosi wake uteketee, mbinu zake na maarifa yake yavurugike, yaharibike, lazima upate jiwe kutoka madhabahuni.
Ehe. Hapo ndio. Amina.
Jiwe la madhabahu ni tofauti na unavyookota barabarani, au unapochimba au unapewa sehemu nyingine.
Ndio. Tofauti, Ni tofauti.
Hii ni jiwe ambalo lina uhusiano wa kivita.
Amina.
Mungu alimwambia Farao, umekuwa mbishi, hutaki kuwapa watu wangu ruhusa.
Ndio. Hey. Hutaki.
Kesho majira kama haya nitashusha mvua ya mawe ambayo itawapiga na wote ambao wabishi wanaokuunga mkono watakufa wote.
Hey. Ndio. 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 Hey. Wapigwe. Wote. Yes, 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 yes.
Watakufa wote.
Wote.
Na Waisraeli wakaamriwa wakae ndani na watoto wao.
Yes.
Kwa sababu ile mvua sio ya mchezo. Inapiga na kuteketeza.
Yeah. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Taratibu haitakusaidia, piga amen.
Amina.
Sasa alitumia jiwe hili moja.
Yes.
Na ilikuwa ni jiwe la moto.
Amina.
Waisraeli wakina Sauli walikuwepo muda wote.
Amen. Yes.
Walikuwa naona silaha zote za moto.
Ndio.
Bunduki walikuwa nazo.
Walikuwa nazo.
Mabomu walikuwa nayo.
Walikuwa nayo.
Lakini ilikuwepo silaha ya moto ambayo kwa macho ukiangalia ni jiwe tu la kawaida.
Ndio.
Tena limetoka kwenye maji.
Ndio.
Lakini likiachiliwa limevuviwa kutoka mbinguni. Limebeba kutumoto kutoka mbinguni. Likipiga linapiga na kuua kabisa.
Wafe, wafe, wafe.
Na mimi naagiza liwe kilinge cha uchawi kilichoko ndani ya familia. Liwe kilinge cha uganga kilichoko ndani ya familia.
Amen.
Liwe wabeba mkoba wa uchawi na uganga na watu wote wa giza. Ruka juu sema wauawe.
Wauawe. Chapa, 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 chapa. Hey.
Ni muhimu ufahamu mauti na uzima vyote viko ndani ya uweza wa ulimi wako.
Ndio Bwana. Yes. Yes. Yes.
Sema amen nzuri sana.
Amina.
Kama yako majira ambayo shetani ameibebesha aibu, ameyabebesha taarifa mbaya au habari mbaya kwa ajili ya kesho yako, una uwezo wa kuyabadilisha.
Yes. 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 Ndio Bwana. Yes, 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 yes. Yes.
Kwa sababu Yesu anasema mimi sintaishi kwa mkate, nitaishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani?
Amin.
Cha Mungu.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Liko neno Mungu amelituma kwako na analiangalia ili apate kulitimiza.
Amen. Yes.
Kwa hiyo liishi neno.
Yes.
Usiishi kwenye majira maneno ya watesi na wataabishaji wa maisha yako.
Ndio Bwana.
Yako mengi yanazungumzwa na watu unayoyajua na usiyoyajua.
Ndio. Yes.
Yako ya sirini na yako ya gizani, lakini ya nuruni ni neno la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Yapo. Amina sana Baba.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Ndio. Iweza. Yes.
Kwa hiyo kama kuna yanayopangwa gizani, unaenda kuyabadilisha yanakuwa nuru kwenye maisha yako.
Amen. Ay, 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 ay. Yes.
Sema amen.
Amina.
Usisubirie mtu atoe unabii kwenye maisha yako.
Amen.
Wengi ni manabii wa uongo, watakutabiria uongo.
Amina Baba.
Tabiri juu ya maisha yako mwenyewe kwa neno la Bwana. Mungu anamwambia Ezekieli, toa unabii juu ya watu hawa.
Amina. Ndio. Hawa. Yes.
Toa, ni wewe utakayetoa.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Na unabii ni neno la nani?
La Mungu.
Alivyotoa unabii alisema, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Ndio. La Bwana. Yes. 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 Yes, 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 yes.
Kwa hiyo kuna watu hapa, mimi ninavyotazama, hata kabla sijatoka kwenye ofisi yangu nilishaona wote mlioko humu ndani,
Amen. Amina. Hapo, hapo, hapo.
na Yesu alishaniambia majira mapya yamebeba nini kwa ajili yako.
Yes. Amen. Amina Baba.
Kwa hiyo ninaposimama hapa na kukuongoza kimaombi, mimi sibahatishi, na kusaidia ili uwe na taarifa nzuri kesho,
Ndio. Amina.
na utarudisha mrejesho.
Yes.
Wanaotaka kurudi na mrejesho waseme amen.
Amen. Yes.
Nataka urudi na habari njema. Uko tayari kurudi na habari njema?
Yes. Niko tayari.
Habari njema ziko tayari, zilishaandikwa na Mungu tayari.
Amen.
Andika njozi hii katika ubao ili kila asomaye apate kuisoma kama nini?
Ndio Bwana. Amen.
Kama maji.
Kama maji.
Ijapokawia ingojee.
Ndio. Ingoje. Yes, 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 yes.
Ingojee. Yes.
Amina Baba.
Na inafanya haraka sana kujilia mwisho wake.
Yes. Amen.
Haitachelewa, itakuja kwa wakati.
Amina.
Kwa hiyo kuna vitu wewe unamuomba Mungu lakini Mungu alishaviandika.
Amina. Amina Baba.
Vipo. Wewe ni swala la kuingia katika internet ya rohoni ili udownload na kuanza kusoma ulichoandikiwa.
Vipo. Amina. Ay, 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 ay. Nasoma, nasoma, nasoma.
Kwa hiyo kuna taarifa kwako utaziona ni mpya kwa sababu Mungu amezifunua kwako ukaziona, lakini zilikuwepo.
Yes. Amen. Amina. Amen. Yes.
Zilikuwepo.
Ndio Bwana.
Na inawezekana umechelewa sana kuzijua.
Ai.
Ukishajua unachotakiwa kufanya na alichokukusudia Mungu, una raha muda wote.
Ndio. Amina. Yes, yes, yes.
Kwa sababu wachawi waloge walogavyo, lakini bado itafanyika vile vile kama Mungu alivyokuandikia kwenye kitabu cha hatima yako.
Ndio. Bado. Yes. Amen.
Kama ni amina nzuri ungepiga Yesu akusikie.
Yes. Amina.
Kwa hiyo majira tunayoyaendea, tunamaliza majira ya wiki hii na yamebeba mwisho wa mwezi.
Amen. Amina.
Tunaanza majira ya wiki inayokuja na yote yamebeba pia mwisho wa mwezi.
Amen. Amina.
Kwa hiyo kuna upako wa Omega unafanya kazi, upako wa mwisho.
Amen. Amina. Yes. Yes.
Yatangazie mabaya yote mwisho.
Yote, yote. Yes.
Tangazia hatima mbaya mwisho, hatima ya aibu.
Mwisho.
Kila aibu waliokupangia kesho, ufukuzwe nyumba, ufukuzwe ndoa, aibu waliokupangia ufirisike, aibu ya maradhi na misiba, hicho kitabu kinafutwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina Baba. Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Yaliyoandikwa na watesi yafutwe au yabaki hivyo hivyo?
Yafutwe.
Yatatendeka yaliyoamriwa na Bwana.
Amina Baba. Yes.
Nasema yatatendeka yaliyoamriwa na nani?
Na Bwana.
Kwa hiyo lazima tubadili majira Mapya.
Amen. Lazima.
Taarifa walizozibebesha mashetani majira yako mapya, kwamba kesho utakutwa njiani unafukuzwa ofisini, unafukuzwa nyumba, eti kodi umeshindwa, mtoto anarudishwa shule, eti ada umeshindwa.
Ndio. Yes. Ndio Bwana. Ndio. Ndio.
Hizo taarifa tunazikataa.
Zote. Yes. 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 Yes.
Na mimi natabiri kesho yako haitakuwa ya aibu.
Yes. Napokea.
Kesho yako imebeba utukufu.
Yes. Napokea.
Kesho yako imebeba matendo makuu ya Mungu.
Amina Baba.
Kesho yako imebeba baraka.
Tayari, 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 tayari.
Kesho ya watesi wako ndio imejaa laana, imeshehena laana.
Ay, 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 ay.
Ila ya kwako imebeba baraka nyingi.
Yes. Yes.
Kama umebeba baraka, umeshehena, ruka juu mara 7.
Yes.
Sema napokea.
Napokea, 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 napokea. Wewe, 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 wewe. Wamama vigelegele kwa Yesu.
Hivi tunavyozungumza nimeshaingia kwenye internet ya rohoni.
Internet. Yes, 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 yes.
Nimeanza kudownload.
Tayari, tayari, tayari.
Nimeanza kudownload kitabu cha hatima yako.
Ndio. Tayari.
Na yako mambo yatasomeka kwenye maisha yako.
Tayari, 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 tayari.
Kuna habari njema, wasiokujua wakisoma wanajua wewe ndio mtu sahihi.
Ndio Bwana.
Wasioelewa wakisoma wanajua haya ni majira yako ya kuinuliwa na Mungu.
Yes, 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 yes.
Kwa hiyo hawawezi kuinua kinywa chako wala kukupinga.
Yes.
Wanaoamini ni majira yao ya kuinuliwa waruke juu mara tatu waseme amina.
Amina, amina, amina. Woo!
Sema amina nzuri.
Amina.
Kama ulikuwa hujui shujaa wetu Yesu Kristo aliye hai anaishi na yuko hapa.
Ndio. Anaishi Baba. Yupo hapa.
Ndani ya siku 50 toka amefufuka, hajaenda mahali, yuko hapa.
Ndio Bwana. Ndio. Yupo hapa ngomeni.
Atakutana na wewe muda wowote, atakupa habari yako.
Niko tayari, niko tayari, niko tayari.
Nasema atakutana na wewe muda wowote, atabadilisha kibao.
Niko tayari.
Kibao walichokuandika cha maskini watakuta umeandikwa tajiri ajaye.
Ndio. Amina Baba.
Tajiri mpya mjini.
Mimi hapa.
Matajiri wapya mjini waruke, wapige kifua, waseme tuko hapa.
Tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa.
Watembelee watu watatu, waambie unaongea na tajiri mpya mjini.
Unaongea tajiri mpya mjini wewe. Unaongea tajiri mpya mjini. Wewe piga hatua, piga hatua. Gusa tena mtu wa pili. Mwende tena mtu wa tatu, gusa, gusa. Unaongea tajiri mpya wa mjini. Ya, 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 ya. Ongeza tena mikono mikubwa. Wa mama vigelegele.
Achana na wale ulikuwa unawasoma na kuwajua wewe ndio tajiri mpya mjini.
Ndio.
Watu walikujua kama maskini, kibao kinabadilika leo.
Ay, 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 ay.
Na Yesu anazo nguvu za kubadilisha historia ya maisha yako,
Yesu, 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 Yesu.
kukufanya ukasahau ya kale na kuyaleta mapya kwenye maisha yako.
Ndio. Yes.
Kuna watu wanatembea kwa huzuni,
Ndio Bwana.
wanatembea kwa huzuni sana,
Ndio.
wanatembea na maumivu makali kwa sababu vitu haviendi, mambo hayabadiliki, mambo hayageuki, vitu vinazidi kuwa vigumu badala ya kuwa vyepesi.
Ndio Bwana. Yes. Haviendi. Magumu. Magumu. Ndio Bwana.
Nguvu za Mungu zimeachiwa, na kuna watu ambao neema ya Mungu inatembea juu yao sasa hivi.
Sasa hivi. Yes, yes, yes.
Kuna watu neema ya Mungu inatembea juu yao sasa hivi.
Funika macho yako.
Kuna watu neema ya Mungu inatembea juu yao sasa hivi.
Ndio, ndio Bwana.
Kuna watu ambao wanasema nimechoka.
Ndio, ndio.
Nimechoka.
Yesu nimechoka Bwana.
Ndio Bwana.
Nimechoka.
Ndio Bwana.
Yesu imechoka.
Ndio Bwana.
Nimechoka
Imetosha Bwana.
Ndio Bwana.
kudharauliwa.
Yesu nimetosha.
Ndio Bwana.
Nimechoka kudharauliwa.
Ndio Bwana.
Nimechoka Bwana.
Nimechoka kudharauliwa.
Yesu.
Ndio Bwana.
Yesu nimechoka Bwana.
Nimechoka kuaibika.
Ndio Bwana.
Yesu nimechoka.
Maisha ya aibu na yakataa.
Nimechoka. Na yakataa Bwana.
Kuna neema, kuna neema, kuna neema, kuna neema.
Ndio Bwana. Neema yako ije Bwana. Oh.
Kuna neema.
Oh, Mungu wa neema.
Kuna neema.
Oh, Mungu wa neema.
Neema yake Yesu.
Oh.
Oh, kuna neema.
Yesu wa neema.
Neema.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Kuna neema ya kubadilisha historia,
Yesu, neema yako ibadilishe historia.
ya kubadili majira,
Ibadilishe Bwana.
ya kugeuza hatima.
Hey. Yesu, igeuze leo.
Kuna neema,
Yesu.
ipo neema.
Ipo Bwana neema yako.
Kwa Yesu ipo neema.
Oh!
Kwa Yesu kuna neema.
Ndio Bwana.
Neema ya kubadilisha hatima, neema ya kubadilisha majira.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Neema, neema juu ya neema
Yes. Yako. Yes.
neema juu ya neema.
Yes.
Neema ya kubadilisha majira, neema ya kugeuza majira,
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
neema juu ya neema, neema juu ya neema.
Funua Bwana leo neema yako. Yesu, funua neema yako Bwana.
Oh, ipo neema, kuna neema, kuna neema, ipo neema.
Yes.
Neema ya kugeuza majira, neema ya kubadili majira, neema ya kugeuza hatima, neema ya kuondoa huzuni, neema ya kuondoa mateso, neema ya kuondoa kilio, neema ya kuondoa aibu,
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ifunuliwe leo. Ifunuliwe leo Bwana. Yesu, funua leo. Ndio Bwana. Neema yako Bwana.
neema ya kuondoa aibu.
Neema yako Bwana.
Yesu umejaa neema, Yesu umejaa neema.
Neema zako Bwana.
Achia neema, neema juu ya neema, neema juu ya neema, neema juu ya neema. Korabasaya narabokosa, kita ya narabokosa ya rabakanda ya bakasa.
Neema yako. Neema yako.
Iko sika naraboko robosiria mayana rabakasa ya narabokosa ya naraboko rikasaya narabakoro bosiria mayana
Neema yako. Neema yako. Neema yako.
korabasia naraboko rabasaya naraboko.
Neema yako.
Kuna neema,
Neema yako.
neema juu ya
Neema yako.
neema, juu ya neema, neema juu ya neema, neema juu ya neema, neema juu ya neema.
Neema yako.
Kuna neema ya uponyaji, kuna neema ya ufungulivu, kuna neema.
Ndio Bwana. Neema yako Bwana. Ndio Bwana.
Ipo neema imemwagwa hapa.
Ndio Bwana.
Inua mikono juu ya Bwana wa neema.
Oh, Yesu tupo tayari.
Inua mikono juu ya Mungu wa neema. Iko neema inakusaidia saa hii, neema ya kubadili majira. Yesu, badilisha majira ninayoyapitia, geuza majira ninayoyapitia, badilisha majira ninayoyapitia.
Ndio Bwana.
Nimechoka kulia, choka kuumia, nimechoka kujeruhiwa, choka kupingwa, nimechoka kukataliwa.
Yesu nimechoka. Yesu nimechoka. Yesu nimechoka. Yesu. Yesu nimechoka.
Badilisha neema,
Hao.
badilisha majira,
Badilisha Bwana.
majira ya aibu yaondoke kwa, mwisho mbaya uondoke kwa,
Badilisha Bwana. Uondoke Yesu.
mwisho wa maovu uondoke kwa. Ipo neema, kuna neema,
Ipo neema.
Neema.
Yesu,
Yesu umejaa neema.
Yesu, Yesu,
Mungu wetu umejaa neema.
Yesu, Yesu,
Yesu umejaa neema. Mungu wetu umejaa neema.
Yesu, Yesu.
Fungua kinywa chako, kuna neema imeshuka iko juu yako.
Ndiyo Bwana
Tamka maneno ya neema.
Yesu, funua neema yako, watu wako wapate kupona. Yesu,
Ninahitaji kuneemeshwa.
ndiyo Bwana,
Nahitaji kuneemeshwa.
tuneemeshe Bwana
Mimina neema yako katika maisha yako.
Yesu, mimina Bwana,
Achia neema yako katika maisha yako.
achilia neema yako Bwana, achilia Bwana, achilia Bwana Yesu, achilia Yesu, mimina Yesu, achilia Yesu, funue, funua Bwana Yesu, funue, mimina Bwana Yesu.
Neema ya kibali. Neema ya kibali. Neema ya kibali. Neema ya mpenyo. Neema ya ufungulivu. Neema ya baraka. Neema ya ushindi. Neema ya kuinuliwa. Neema ya kufanikiwa. Neema ya kubarikiwa. Ipo neema. Ipo neema. Kuna neema.
Ndiyo Bwana,
Kuna neema.
ndiyo Bwana.
Ipo neema.
Yes, yes, yes.
Inua kinywa chako.
Ndio,
Kuna neema imeshuka juu yako.
ndio,
Fungua kinywa, omba.
ndiyo Bwana
Neema ya Mungu iko juu yako, inayobadili majira, inayoondoa giza na kuleta nuru, inayoondoa mabaya na kuleta mema, inayoondoa mauti na kuleta uzima, inayoleta uovu juu ya maadui zako.
Yesu mwenye neema, mimina neema yako, mimina neema yako Yesu, mimina neema yako Yesu, shusha neema yako Yesu, ndio
Kuna neema imeshuka iko juu yako.
Yesu, shusha neema yako Yesu.
Fungua kinywa chako, endelea kuomba.
Mungu wa neema, teremsha neema yako kupitia ibada ya leo. Wale wote wanaosumbuliwa na magonjwa, kwa neema yako wapate kupona. Bwana, shusha neema yako, mimina neema yako Bwana juu ya uchumi wa watu wako. Wale wote waliosumbuliwa na umasikini, kwa neema yako wapate kuponywa ugonjwa wao wa umasikini Bwana Yesu, mimina neema yako, neema yako itawale. Wale wasiokujua Bwana wakapate kukujua kupitia neema yako Yesu, kupitia ibada ya leo. Usituache Bwana, tuje kama tulivyokuja, nasi tuondoke kama tulivyokuja. Yesu, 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 tunakusihi Bwana, mimina neema yako kwa binti yule, mimina neema yako kwa yanakomeshwa, oh, kwa neema yako tunapona Yesu, kwa neema yako tunapona. Nyanyua sauti yako kwa Bwana, nyanyua sauti yako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana. Ndio Bwana. Yes.
Kuna watu
Yes.
wanapita katika vita kubwa ya maisha.
Ndio Bwana Yesu, ni kweli Yesu,
Milango imefungwa, hawaioni kesho yao.
kabisa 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 Bwana
Hawaoni kesho imebeba nini.
Yesu, hatuoni Yesu, hatuoni kesho yetu
Hawaoni kesho yao ilichobeba.
Yesu, hatuoni Bwana Yesu, tuonyeshe kesho.
Milango ya majira yako mapya imefungwa.
Yes. Ndio Bwana, ndio Bwana,
Na nimekuja nikuambie milango yako inafunguliwa sasa hivi.
asante Bwana. Oh, Mungu wa neema, asante.
Yale mambo ambayo kesho yako imebeba
Ndio Bwana.
yanageuka kuwa maisha halisi kwenye maisha.
Yes. Oh.
Yale mambo majira yako mapya yamebebeshwa yanabadilika kuwa maisha halisi kwenye maisha yako.
Yes. Ndio Bwana, ndio Bwana Yesu, nayapokea. Oh. Yes. Yes. Yes.
Ni kama vile unaona ukuta,
Ndio ukuta,
unaona mabaya yakitokea,
mabaya tu,
hakuna mazuri yanayokuja kukufariji,
hakuna, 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 hakuna.
kwa sababu kuna milango imefunguliwa ya kuzimu,
Ndio. Oh.
alafu milango ya mbinguni imefungwa.
Imefungwa Bwana.
Kwa nini?
Yes.
Why?
Why? Why?
Kwa nini milango ya kuzimu imefunguka, lakini milango ya mbinguni inayoleta mema imefungwa?
Ndio. Yes. Imefunga.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, milango yote ya kuzimu iliyofunguka kuleta mabaya, sema tunaifunga kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, milango yote ya kuzimu iliyofunguka kuleta mabaya, tunaifunga kuanzia sasa kwa jina lako Yesu.